Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo alhamdulillah tumepata taufik ya kutembelewa na Samahat Sheikh Hemed Jalala, kiongozi wa madhhabu ya Shia Ithna Asharia Tanzania. Ametutembelea katika nchi ya Iraq katika mji wa Karbala. Kwa hivyo tutakuwa tuna maswali kadhaa. Naam, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Maulana, tungependa kukuuliza baadhi ya maswali kadhaa ambayo tunataka tufaidike na ujuzi wako na elimu yako kuhusiana na maeneo haya matukufu. Naam, kwa kuanza swali la kwanza, jinsi unavyouona huu mto Furat ambao uko nyuma yetu hapa, unakukumbusha kitu gani na kinakujia kitu gani katika akili yako?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Wa Tanzania wenzangu wanaomuomboleza al-Imam al-Husayn alayhi salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban, katika jambo la taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha na mwaka huu wa 1446 Hijiria ya kuweza kufika katika ardhi ya Karbala, ya kuweza kufika katika nchi ya Iraki kwenye mji huu ambao ni mji wa kihistoria. Na hapa tulipo, hapa mnapopaona, huu ni mto wa Furati katika mji huu wa Karbala, ni katika sehemu takatifu zinazotembelewa na Waislamu, kwa sababu Al-Imam al-Hussein alayhi salam kutoka kwake Madina alipofikia ilikuwa ni Karbala, na yakatokea mauaji ya kinyama kwa familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mahala penyewe ilikuwa ni mto Furati. Kwa hivyo niseme kwamba kutembelea sehemu hizi ambazo masharifu wameuawa katika sehemu hizi, watoto wa Mtume wameuawa, ni katika moja ya kuenzi shaair, alama na nembo za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Swali lingine Maulana, tungependa kuuliza, kuna umuhimu gani wa kuzuru maeneo haya matukufu?
Umuhimu wa kutembelea sehemu kama hizi ambazo ni sehemu zinatukumbusha mahala ambapo familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wameuawa. Kutembelea sehemu hizi kunatukumbusha kwamba wale watu wanaoitwa masharifu ambao na sisi hapa Tanzania, sisi watu ambao tunawabusu mikono masharifu, wamechinjwa katika ardhi hii. Mahala hapa tulipo ambapo ni mto wa Furati ni mahala ambapo watoto wa Mtume na familia ya Mtume kutoka siku ya saba waliofika katika ardhi hii walizuiliwa maji, hawakuweza kuyaonja maji mpaka wakafa na kiu. Kwa hivyo tunapokuwepo hapa tunakumbuka msiba ule na maasati yale yaliyowakumba Ahlul Baiti, watoto wa Mtume, akina Sakina, akina Ruqayya, akina Ummu Kulthum, walikuwa wanalia kiu, jambo ambalo mwenyewe al-Imam al-Hussein baadaye alimruhusu Abul Fadhl al-Abbas aje achote maji kwenye mto Furati, na kweli akafika hapa akachota maji, lakini maji alipoyafikisha mdomoni akashinda kuyanywa kwa sababu ya kukumbuka kiu ya kaka yake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ni sehemu inayotukumbusha vipi Abul Fadhl al-Abbas alishambuliwa kwa mishare na kibasuku cha maji kikapigwa mishare mpaka kikaweza kumalizika na akauawa akiwa yuko njiani. Kwa hivyo ni moja inatukumbusha masharifu ilikuwaje mpaka wakaweza kufika katika ardhi ya Tanzania, wakazikwa Dar es Salaam, Kaole na sehemu nyinginezo. Mto wa Furati unatukumbusha hayo yote, na sintosahau maneno aliyosema Ju'bal al-Khuzai, mmoja katika shuara ahli albayt, akimwimbia al-Imamu Ridha alayhi salam, akimweleza kwamba makaburi yako sehemu tofauti, wamezikwa sehemu tofauti, mpaka akamwimbia kwamba baadhi ya makaburi yapo karibu na mto wa Furati, mahali ambapo ndio walikatwakatwa, ndio walidhulumiwa watoto wa Mtume. Kwa hiyo ni sehemu inatukumbusha mambo mengi, inatukumbusha dhulma zilizowakumba watoto wa Mtume katika historia.
نبينا محمد نبينا.